Nandy ameweza kumsaini Pipi Jojo kama msanii wake mpya baada ya Pipi Jojo kuweza kuondoka kwa Chief Godlove. Kumbuka Pipi Jojo alikuwa chini ya Chief Godlove, ijapokuwa hakusainiwa moja kwa moja kwenye lebo ya Chief Godlove. Sasa baada ya kuweza kutokea mambo mengi hivi katikati kutokana na yale ambayo tuliweza kuyaona, hivi sasa tunamuona Nandy anakuja kumtambulisha Pipi Jojo kama msanii wake mpya. Kumbuka pia Nandy ndo msanii wake wa pili, yani Pipi Jojo kwa sasa ndo msanii wa pili baada ya kuweza kumalizana na Yammy. Kumbuka aliweza kumsaini Yammy mwaka 2023 mwishoni, sasa 2025 mkataba wao ukawa umemalizika, wakawa wamemalizana kinamna moja ama nyingine, lakini sasa tunamuona 2026 anamtambulisha Pipi Jojo. Kumbuka baada ya interview ya Pipi Jojo, yale yote ambayo yameweza kutokea, kuchukuliwa akaunti zake na vitu vingine vingi, Pipi Jojo aliweza kufuta kila kitu kwenye zile platform zake kama TikTok pamoja na Instagram. Sasa tuliona aliposti picha moja tu ambayo aliweka pale. Sasa kuna ukimya ambao tumeweza kuona wa muda mrefu kweli kweli, tulikuwa tukisubiria Pipi Jojo itakuwaje, atafanya nini? Kumbuka yeye aliweza kurelease ngoma yake ya mapenzi ambayo ni moja tu, ina views zaidi ya 130,000 hadi na 40,000 hivi. Sasa Pipi Jojo ameingia rasmi kwa Nandy na tutarajie kuona vitu vizuri kutokana na kile ambacho tumeweza kukiona. Mimi nimependa sana Nandy amemuonea huruma na kuweza kumshika mkono mdogo wake Pipi Jojo. Nimependa sana kwa sababu Pipi Jojo pia ana bonge moja la talent, ana kipaji of course, anaimba, anajua sana sana. Kwa hiyo ingekuwa yupo mtaani, na kumbuka kwenye zile interview aliomba sana sana aweze kusapotiwa, aweze kushikwa mkono, vitu kama hivyo, kwa sababu yeye ndo beginner anaanza baada ya kuondoka kwa tajiri Chief Godlove. Hebu dondosha comment zako afu tuambie kwa kile ambacho umeweza kukiona alichokifanya Nandy kwa Pipi Jojo ni vipi, ni sawa au inakuwaje? Kumbuka ni Mponela Update, dondosha comment zako afu tuambie hapo inakuwaje. Mimi ni Saden, bye bye.